Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni Juni 23. Tumeamka vizuri kabisa salama na ndugu yangu Abduli Mkenge Ngumijiwe. Umezoea kutuona wengi katika meza ya magazeti, lakini leo hii kidogo ndugu zetu wana dharura, na leo nitakuwa na ndugu yangu tu Abduli Mkenge tukikupitisha kwenye magazeti ambayo tunayo hapa mezani kwetu. Tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gwiji la habari Habari Leo, na katika upande wa michezo tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Karibu na nikualike Abdul Mkenge.
Vipi?
Kwanza mambo vipi ndugu yangu?
Mambo safi kama unavyoona leo ni yaumul juma.
Kanzu unayo?
Tia darzi kanzu sasa kanzu mimi nakosaje? Tia darzi ni kwetu Waislamu ni siku ya kuabudu.
Ndio.
Of course ziko siku nyingine za kuabudu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, lakini Ijumaa ndio siku ambayo ni special.
Sawa sawa.
Yeah.
Na unamshauri nini sasa mtu ambaye Ijumaa kwake haizingatii kabisa? Siku ya ibada hiyo.
Ni siku ya ibada kwa Muislamu. Ijumaa ni kama sikukuu. Unaona kutoka katika nchi nyingi za Kiislamu David, weekend yao inaanzia Ijumaa.
Ndio.
Afu Jumapili ndio kama Jumatatu kwetu.
Sawa sawa. Basi karibu tuanze kupitisha kwenye gazeti la gwiji la habari, Habari Leo. Anasema Majaliwa aagiza uchunguzi mwanafunzi aliyepotea. Mheshimiwa.
Majaliwa ni waziri mkuu, na waziri mkuu akitoa hata maoni, yani hata maoni hayo sio maoni, hilo ni agizo, unajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wako watu wengi wanapotea, lakini unadhani kwa nini labda mpaka amekuja na statement ya namna hiyo, labda agiza uchunguzi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani watu wanapaswa kuingia kazini, kwenda kuufanya huo uchunguzi ambao yeye anautaka.
Sawa sawa. Habari nyingine anasema serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi.
Nadhani hiyo ndo taarifa ambayo kubwa na kila Mtanzania anataka kuisikia, kwa sababu David, tumekuwa tukikaa katika meza hii, katika kiti hichi na mimi katika kiti hiki, tunaripoti masuala ya njaa, unajua.
Ndio.
Na nimeona kuna siku tulikuwa imetoka taarifa imeandikwa kwamba watu wasiuze vyakula vyao kwa nchi jirani ama nje, unajua.
Serikali ina mpango wa ni kweli na kweli.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu gani au ni kitu gani ambacho kipo. Watu wasiuze vyakula vyao nje kutokana na njaa, masuala ya njaa yatakuja. Ulichonacho unapaswa kukitunza, lakini leo tumeamka na taarifa ambayo serikali yatoa bilioni hizo kununua mahindi. Kwa hiyo kwangu mimi ni taarifa nzuri, kwa sababu mwisho wa siku serikali ndo ana, sisi kama Watanzania tuna majukumu yetu kimsingi, lakini serikali pia nao wana majukumu yao kimsingi.
Sawa sawa.
Pamoja majukumu yao ndo vitu kama hivi.
Sawa sawa. Habari nyingine nasema mama yaokoa maisha ya wajawazito 25, 25,000.
Nimeona makamu wa rais.
Mama ni nini?
Makamu wa rais hapo amemkumbatia, amembeba mtoto.
Ndio.
Yeah, na kuna mganga mkuu hapo.
Habari nyingine.
Yeah. Iko ni kitu kizuri kwa sababu wazazi muda mwingine wanawazaa watoto katika mazingira ambayo magumu. Unajua hii mama imekuja kama kuwatuliza ama kuwapa utulivu wazazi wetu wakienda kujifungua, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine labda David anaenda kujifungua hana vifaa, na sio kama ana act, yani hana vifaa kweli, unajua hajanunua vifaa, hajanunua nini, lakini unakuta ndio maana watu wengine labda wanazaliwa nyumbani, wengine wanaitwa wale wakunga, unajua kwa kizamani ile.
Ndio. Ndio. Wakunga.
Lakini hii mama ni kama imekuja kuwafuta jasho wazazi wote ambao wanakuwa ni wajawazito kuelekea kwenda kujifungua.
Sawa. Habari nyingine nasema wabunge wasikivu, wabunge wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu.
Wabunge
Wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu.
ni kama ni kuna
Unafikiri watakuwa wamewasikiliza kwenye bajeti?
no, yani kuna kama sintofahamu, kwa sababu kuna baadhi ya wabunge wameiyo bajeti wenyewe wamesema hapana. Kuna baadhi ya wabunge Lakini kuna baadhi ya bunge ndio hao wanasema wasifu bajeti. Unajua?
Wenyewe wanasifu, yani wabunge wasifu, yani ule usikivu. Nafikiri kuna maoni ya watu maeneo mbalimbali, kwa mfano masuala ya tozo, masuala ya kodi, nafikiri hivyo vitu vyote vimeangaliwa katika bajeti kuu ya serikali.
Ndio. Ndio. Ndo nakwambiaje? Yaani hiyo wasifu. Wako wabunge wamesema hiyo bajeti hamna kitu.
Wamepinga.
Wamepinga.
Ndio.
Lakini leo habari leo wamemka na hiyo story kwamba wabunge wasifu masuala bajeti.
Ndio. Sawa sawa. Lakini kuna habari nyingine ya kusikitisha hapa, anasema mama watoto watatu wafa ajali ya moto.
Ya inasikitisha David. Na moto bwana, moto watu wengi wanapoteza maisha. Moto ni kwa sababu ya kupaniki. Labda unaweza kwa umewaka tu kawaida tu ndani, lakini yani kupaniki, yani unajua ile how milango uone mlango na nini. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unateketea huku ukiona unajiona.
Unajiona. Habari nyingine nasema Chongolo awahadharisha wachonganishi hadi hewa.
Chongolo
Ahadharisha.
ahadharisha.
Wachonganishi hadi hewa. Yaani unafikiri kuna watu hapa huwa wana mchezo ya kutoa ahadi. Kwa mfano kama wewe mkenge unasema unaweza kusimama mbele za watu nitakuchangia 50,000 kwenye ndoa.
Nisikilize, hiyo ni wabunge, ni wabunge. Tuongee tu kweli. Achana na kwa sababu mimi naamini Chongolo alivyosema hajazungumzia katika level ya sijui ndoa. Sana sana hapo amewatarget wabunge.
Ndio.
Tutaleta nini hapa?
Ndio.
Tutaleta nini hapa? Sasa mwisho wa siku watu wanakaa. Unajua kuna watu kila unachokisema wana noti.
Wana notice.
Mwisho siku bwana David Felician
Bwana notice yako hii hapa.
katika siku ya fulani, mwaka fulani, tarehe fulani, sehemu fulani ulizungumza hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe ukumbuki bwana nyimbo kama Professor J ile.
Ndio.
Mwananchi sijui kuna swali kutoka kwa mgombea. Sasa nyimbo ya pili akaja kuuliza ile sio mzee. Kila anachokisema bwana anasema yeye hajasema sio mzee wakati mwenyewe alivisema yeye. Maana miongoni mwa ahadi ambazo ametoa alisema mabomba yatatoa maziwa na sio maji nchi nzima.
Akaikanusha yeye mwenyewe.
Asema sio mzee.
Bwana, mimi naika kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, nikamate gazeti lingine Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema waendeshaji bandari wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma.
Ni sakata ambalo
Uendeshaji bandari wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma.
ni janga ambalo sasa sijui niseme ni janga ama ni nini.
Kwa sababu kila siku, kila siku.
Lakini yani ni kitu ambacho kila siku kinachukua sura mpya katika vyombo vya habari.
Sana
Iwe kwenye TV, iwe kwenye online, hadi kwenye magazeti.
kwenye magazeti.
Na toka hapo hadi mitaani. Ujue miongoni mwa shida ambayo kila siku naisema Devi, watu wengi wanaozungumzia masuala bandari hawana hiyo knowledge yenyewe, unajua. Mikataba hawaijui imeandikwaje, hawajui inafananaje, umeelewa?
Yaani kweli ndio changamoto kubwa sana hiyo.
Lakini unajua zile oya oya. Oya oya, unazijua? Ndicho hicho kilichopo. Ni hicho tu. Hakipo kitu kingine. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi nimeamka leo katika gazeti la Nipashe, watu wanamsifu Samia na kusema anapaswa kuendelea kushikilia hapo hapo. Yes.
Wapo sahihi.
Wako sahihi kabisa.
Wengine nasema wadau wasema kufutwa tozo miama na simu kutaleta nafuu. Wadau wanasema kufutwa tozo miama na simu.
Nafuu itakuwepo kweli kwa sababu leo hii unakuta changamoto imekuwa ni katika mabando, unajua. Mimi binafsi sikuwa nikizima data. Lakini sasa hivi nafanya kazi zangu nikiona sina cha kufanya nazima data na weka simu pembeni nafanya vitu vingine.
Sawa sawa.
Zamani haikuwaga hivyo. Kwa hiyo taarifa ya kwenda kufuta matozo kwangu mimi kama imenipa relief ambayo sasa nitatoka katika uzimaji wa data, simu itakuwa data iko on muda wote.
Kama awali tulivyokuwa tunavyoishi maisha yetu yale.
Kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Tunaingia tulikuwa tunajisomea mitandaoni huko. Sio wote ambao tunaangalia miziki labda na habari zingine ambazo hazifai, tunapenda kujisomea. Habari nyingine anasema spika atoa msimamo sakata bei mahindi.
Jana waziri wa kilimo, bosi wangu Hussein Bashe akapiga maneno pale, lakini baada ya kupiga maneno Tulia Ackson naye ndo akapita katika hiyo story ninayosemea.
Bungeni. Sawa sawa.
Spika wa bunge Tulia Ackson.
Sawa sawa. Lakini habari nyingine ndio ile ile ambayo anasema mama watoto watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala.
Yeah.
Nafikiri habari imejirudia. Basi niweke kando gazeti la Nipashe na niangalie nikamate gazeti lingine, gazeti la Mwananchi anasema sababu watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo.
Story ngumu nimesoma hiyo. Story ngumu sana.
Hii ni ile ambayo mlienda na Leila.
Hapana, hiyo ni nyingine.
Nyingine.
Hiyo imetokea Tanga. Kuna watu wawili walikuwa wameshikiliwa.
Okay.
Unajua kuna watu wawili walikuwa wameshikiliwa na inasemekana ni hao Ansari Sunna wameshikiliwa. Wenzao sasa wakaenda sehemu ambayo wao watu wameshikiliwa. Wakaenda kupush kutaka wenzao waachiwe. Katika kule kusukuma sukuma wakaona mlinzi kama na mkaidi, wakapita naye. Kwa ni changamoto, lakini kitu kingine Devi, hivi ni sheria ya kunyonga mtu mpaka kufa tayari hapo kwetu ipo.
Ile sheria mimi huwa sijui kama huwa ipo, lakini wakati mwingine unasikia tu watu wamehukumiwa kunyongwa.
Shida sio kuhukumiwa kunyongwa.
Shida kwamba sheria imepita.
Hiyo.
Ipo.
Kwa sababu jue mimi nakumbuka hayati Rais Pombe Joseph Magufuli alisema yeye hawezi kusaini fomu ya watu kwenda kunyongewa. Nakumbuka kitu kama hiko, nakumbuka.
Ni kama alikataa.
Yeah. Ujue inataka moyo usaini mtu aende kunyongwa kaka. Sio kitu kidogo.
Sawa sawa. Habari nyingine anasema kesi ya mke wa bilionea Msuya, wakili wa mjane atoa ya moyoni, shauri kukwama. Tuangalie habari nyingine, anasema wanne ndo ile ile, wanne wa familia moja wateketea, aliyechomwa kisu Arusha azikwa.
Alichoma kisu Arusha.
Azikwa.
Arusha bwana mimi sehemu nzuri, lakini kuna changamoto sana ya watu kuchomana visu, yani ambayo inapatikana huko huko.
Jamaa wana maisha yao, wana maisha yao tofauti kama
Arusha bwana, kwanza ubabe mpaka leo bado upo.
sana, wana maisha fulani hivi.
Arusha kama msomi babe kutoboa ni ngumu. Ya lazima mbabe mtu akusukumana sukumana hivi.
Ni kweli.
Kwa sababu Arusha huwezi kukaa hata siku tatu kiwa pale usisikie habari mtu kachoma kisu.
Ni kweli. Ni kwa sababu gani?
Me, I don't know.
Asili. Okay, sawa. Habari nyingine nasema mbunge amvaa Tibaijuka. Ni kuhusu sakata la uwekezaji bandari ambayo limeibuka kwenye mjadala wa bajeti, ambukisha mji wa Kigamboni. Sole, naomba nirudie habari. Asema mbunge amvaa Tibaijuka ni kuhusu sakata la uwekezaji bandari ambayo limeibuka kwenye mjadala wa bajeti, amkubusha mji wa Kigamboni. Nafikiri hii kuna makosa ya kiuandishi.
Yeah.
Amkumbusha mji wa Kigamboni. Hii story ya bandari naona ni kila gazeti.
Imechukua sehemu kubwa sana ya taarifa zetu nyingi. Unajua sasa hivi taarifa ambayo au taarifa ambazo zimekuwa zikipata kiki, taarifa mbili sasa hivi, ya wale wadada na wakaka wa Sudani pale kwenye hospitali ya taifa Muhimbili na issue ya masuala bandari.
Yeah, okay. Wa Sudani? Okay, sawa, tunaweka gazeti hilo la Mwananchi kando na tunarudi kwenye habari za michezo, na hapa nikianza na gazeti la Mwanaspoti anasema Onana Randale wanukia United kwa Avet weka bando Kane Msala. Morrison nje Lilepo.
Onana nukia Manchester United.
Wamesema Onana Randale wanukia United. Hii hapa habari.
Onana Randa na golikipa wa Inter Milan yule ambaye ni Mkameruni.
Nafikiri golikipa mpata. Sawa sawa. Habari nyingine nasema Morrison nje. Lilepo Maxi mambo fresh. Bwana, habari ya Morrison bwana.
Usajili ni usajili, usajili sasa hivi ndio tupo katika hicho kipindi. Kumekuwa na hizo thank you nyingi. Nadhani thank you zikiisha tutasubiri kuona kitu inaitwa welcome. Kwa sasa hivi kila mmoja ametega macho yake Masikio yake kutazama.
Kwa nani anapewa mkono kwa heri?
No, hiyo kwa heri tu sasa hivi ipo. Yaani sasa hivi wanasubiri kutazama kwenye macho welcome nani, ama kusikia kwenye masikio welcome nani.
Okay, sawa. Habari nyingine nasema usajili mpya Simba yageukia makipa, Mkude Kakolanya nao wapewa bye bye. Ah, mwanao huyo mkunga huyo.
Ya jana Mkude, jana wachezaji watatu walikuwa ni Mkude, Erasto na Beno Kakolanya.
Nungu nungu. Beno Kakolanya.
Yageukia makipa Simba, ni kweli Aisha atakuwa nje kwa miezi 4, unajua tayari amemaliza mwezi mmoja, kuna miezi mitatu. Ligi inarudi hapo. Golikipa wa kwanza ndo huyo Manula, ana changamoto ya majeraha. Golikipa wa pili tayari ameshaondoka na jana ameambiwa thank you. Magolikipa waliobaki sasa hivi katika Simba ni wawili, Feruzi Telu bwa mdogo na kakake Ali Salim. Ukitazama target za Simba kweli wanaweza kwenda katika mashindano na makipa hao? Jibu linakuja
Hapana. Sawa, niweke kando gazeti la Mwanasport. Wakati gazeti lingine, gazeti la Champion anasema hicho chuma kilichosaini Simba mtatafutana. Picha hapo pembeni kocha. Unamwona kocha Robertinho hapo, kocha wa Simba Sports. Sema hicho chuma kilichosaini Simba mtatafutana. Unafikiri nani huyo?
hata sijui nani.
Watafutana wakina nani?
No, Ahmed Ally nakumbuka kuna siku alisema mchezaji atakayemleta umeme utakatika.
Kivipi? Wewe utakatika?
Yaani sino mwamba. Yaani watu wakaambia basi TANESCO wawe makini. Na mwingine akasema tena Ahmed Ally chuma kingine akileta bahari itapasuka.
Itapasukaje sasa? Hoja haya maneno ndo baadaye mwisho wa msimu mnakuja kuulizana baada yale maneno uliyozungumza kiko wapi?
Imekuwaje?
Kila mmoja anaingia zake kushoto kulia. Habari nyingine anasema kisa Mayele, Yanga yawafanyia kitu mbaya Waarabu. Wamwekea kikao kizito bosi atema cheche.
Yaani kwa mama Eli abaki au?
Mabosi hao Waarabu ni kina nani? Kikao kizito kimekaa.
Basi kila la heri bwana Yanga ambakishe Mayele.
Nasikia bwana tetesi za chini chini bwana Mayele miaka miwili bwana anabaki. Sijui kama mkunga unazo.
Yanga Afrika.
Miaka miwili.
Of course
Wampa tuzo ya heshima, lakini tuzo pia alipewa heshima. Picha kubwa hii hapa.
ni taarifa nzuri. Ni taarifa nzuri ya Mayele kusalia Jangwani kwa miaka mingine miwili.
Kwa miaka miwili. Mbona kama ukubali yani.
Ni taarifa nzuri ya Mayele Fiston Kalala kusalia Jangwani kwa miaka mingine miwili, kwa sababu katika mkataba wake wa sasa baki mwaka huu.
Mmoja.
Kwa hiyo tukiweka na miwili, Mayele ana misimu mitatu mbele ndani ya Yanga.
Inakuwa mitatu.
Kwa hiyo mimi viongozi wa Yanga
Makofi sana.
wape maua yao bwana.
Sawa, habari nyingine nasema thank you za Simba Sports za pamba moto.
Ya jana hiyo.
Kakolanya, Nyoni, Mkude.
Nadhani tangu Simba waanze kutoa ile thank you zao, jana ndio thank you imekuwa thank you kweli kweli.
Na jana na comment ambayo imejaza ukurasa wa Instagram wa Simba ni Jonas Mkude bwana.
Unadhani kwa nini? Ni kwa sababu mchezaji ambaye katika historia ya club amekaa miaka 13 katika nyakati zote ngumu, nyepesi, shida, la Jonas ameshiriki.
Hajawahi kuvaa jezi ya timu nyingine yoyote.
Unajua? Lakini kwangu mimi niko tofauti kidogo.
Ndio.
Naona kama Simba najiona kama ameachana kisela.
Kwa nini?
Yaani mchezaji kama Jonas haupaswi kumwaga kupitia Instagram.
Walitakiwa wamwage wapi?
No, yani tunaona wachezaji ziko njia ambazo huwa wanaagana. Na kwa mchezaji ambao kama ni mwandamizi ama kwa sababu Jonas ni legendary Simba.
Ndio.
Unajua? Labda katika mechi ya mwisho ya Simba. Unajua kama ambavyo unaona wenzetu walivyo. Kama Uingereza tunaona Bobby Firmino ana mechi ya mwisho ambayo anacheza nyumbani, mashabiki wanaenda pale, ni kama kuna guard of honor. Unajua? Na ile inatengeneza bondi baina ya mshabiki, mwanachama, mchezaji na klabu.
Sawa sawa.
Unajua? Lakini mchezaji anakuja kuagwa Instagram. Unajua? Labda hatujui kwa sababu kuna Simba Day hapo. Na tuliona msimu uliopita kuna watu waliagwa, lakini waliagwa kwenye Instagram, lakini baadaye tukaona wakaitwa pale kwenye Simba Day, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, mnaagana pale kama kuna kitu mnafanya, mnagonga chairs, inakuwa ina amani kwa sababu hata Jona yenyewe ni ndio mchezaji pekee ambaye kaagwa, lakini kafanywa hadi mahojiano.
Sawa sawa. Sawa, habari nyingine ya mwisho anasema Yanga Sports yalitia pini beki la kazi.
Atakuwa baka tu. Yeah.
Kwamba ameongeza mkataba mwingine, au sio?
Itakuwa baka tu. Yeah.
Basi mpaka kufika hapo niseme sina la ziada kwenye meza magazeti, na leo nilikuwa na magazeti matano mezani kwangu, na nilikuwa na ndugu yangu Abdul Mkenge mkunga huyo ngumi jiwe, tukikuchambulia na kukupitisha kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye Zengwe. Mimi naondoka na kauli yako, anasema Jonas Mkude ameagwa kisela mkunga.
Kabisa.
Na kwenye wazamini kidogo sana Mkenge, Zaoro matelefoni
Zahoro matelefoni, GSM
ndio pamoja na K4 Security.
na K4 Security, hao ndo watu ambao wametushika mkono.
Basi sisi tunasema bye bye, tukutane tena wakati mwingine. Asante.